Yesu Kristo ameweza kutueleza, tukiweza kuufuata huo msalama, hakika tutaweza kumwona Kristo, hakika tutaweza kuona uzima, hakika tutaweza kuiona mbingu. Lakini tukiacha kuyafuata yale maneno ya Mungu ambayo Mungu ameweza kutusihi, ili tuweze kuyaacha, ili tuweze kuyaangamiza ndani ya maisha yetu, ili tuweze kujisafisha na mabaya, ili tuweze kuondokana na dhambi. Usipokubali, hakika dunia itateketea na wewe.
Ndio.
Lakini nataka kukwambia, pale utakapokubali kuiacha dhambi na kumkiri Kristo na kumfuata Kristo, hakika utasimama na uzima wa milele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naamini ya kwamba ni kwa upendo mkubwa mno tumeweza kutoka Tanzania kwa sababu ya kuja kuhubiri Injili iliyo hai.
Amen.
Na kwa sababu hiyo nataka kukwambia ndugu yangu wanakuru ya kwamba Yesu yupo, na Yesu ukipata yale ambayo anakueleza na kukwambia, hakika utakuwa na uzima, hakika utakuwa na uzima, wala hutapoteza muda wako, kwa sababu Bwana atasimama.
Ndio. Ndio. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Msomaji wangu, nisomee kitabu cha Warumi ile sura ya 6 ule mstari wa 6, tuone neno la Mungu jinsi linavyosema.
Ndio. Ehe. Ndio. Biblia inasema
Biblia inasema,
mkijua neno hili
mkijua neno hili
ya kuwa utu wetu wa kale
ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike,
ulisulubishwa pamoja naye ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena.
tusitumikie dhambi tena. Nataka kukwambia mtu wa Kenya ya kwamba dhambi ni mbaya, dhambi inaua, lakini ukiacha utakuwa na uzima, sababu Bwana aliweza kufa kwa sababu ya maisha yetu.
Amen.
Wala hakuja wala hakuja kuangamiza maisha yako kwa hasara, bali alikuja ili wewe upate uzima, ili uiache dhambi, ili upate yeye, kwa sababu yeye ni uzima, tena yeye ni kweli.
Yes. Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka kukwambia ndugu yangu ya kwamba Bwana ipo siku atarudi. Je, siku hiyo atakukuta katika hali gani? Atakukuta katika nafasi gani?
Sema kweli baba.
Nataka kukwambia ukweli ya kwamba neno hili ni uzima ndani ya maisha yako.
Ndio. Amen.
Wewe ukikubali kuiacha dhambi, wewe ukikubali kuiacha yaliyo mabaya, wewe ukikubali kufuata Kristo, utakuwa na uzima tena ambao hautakuwa na hasara yoyote, hautajuta ndani ya maisha yako, bali utasimama na Bwana.
Yes. Yes.
Bali Yesu atakupigania juu ya shida yako, kwa sababu umekubali kuiacha ile dhambi, kwa sababu umekubali kuiacha ile dhambi.
Yes. Amen.
Kwa hiyo nataka kukushauri ya kwamba uzima unao pale utakapokubali kuiacha dhambi, hakika utakuwa na uzima, hakika Bwana atakuwa pamoja na wewe.
Ndio. Ehe. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pia nisomee kitabu cha Warumi sura ya 6 huo mstari wa 20 hadi 21.
Ndio. Ehe. Ndio. Soma kama ilivyoandikwa.
Ndiyo.
Biblia inasema,
Biblia inasema,
kwa maana mlipokuwa watumwa wa dhambi,
msikiliza ndugu yangu, kwa maana mlipokuwa watumwa wa dhambi
mlikuwa huru mbali na haki.
mlikuwa mbali na haki.
Ni faida gani basi mliyopata siku zile kwa mambo hayo?
Ni faida gani mnayoipata katika dhambi?
Kwa mambo hayo mnayoyatahayarikia sasa?
Kwa mambo hayo mnayoyakimbia.
Kwa maana mwisho wa mambo hayo ni mauti.
Kwa maana mwisho wa mambo hayo ni Nini usimkubali Kristo?
Ndio.
Kwa nini usimpokee Kristo?
Ndio.
Kwa nini usisimame na Bwana? Nataka kukwambia ndugu yangu, ni kwa upendo wa Bwana ndio maana leo tuko mahali hapa, ndio maana unasikia injili hii, ni kwa upendo wa Bwana, wala si kwa akili zetu, ila ni Bwana mwenyewe anayenena na maisha yako.
Eh. Yes.
Nataka kukwambia ni lazima ukubali kuiacha dhambi uwe na uzima.
Yes. Amen. Oh, glory to God.
Utakapokubali kuiacha dhambi, hakika Bwana utamwona, wala hautaacha kumwona.
Yes.
Nataka kukwambia ndugu yangu ya kwamba yapo mengi ambayo Bwana amesema juu ya maisha yetu. Yapo mambo mengi mno ambayo Bwana ameweza kunena juu ya maisha yetu, lakini kwa sababu ya wanadamu kujifanya vichwa vyao ni vigumu, havitaki kuelewa, ndiyo maana tunayaona maisha yakiwa magumu, tunayaona maisha yakiwa mabaya. Tena mtu mwingine anatamani.